Kwa mwaka huu manispaa ya Ilala kama mnavyoona, sisi miaka yote huwa tunajiandaa vizuri, na lengo la kuja kwenye maonyesho haya ni kuwasaidia Watanzania hawa ambao tunasema sasa hivi tumeingia kwenye uchumi wa kati, lakini niseme kwa asilimia kubwa kwamba wengi hawajui kwamba kilimo ni mkombozi. Utakuta vijana wengi wanacheza pool, vijana wengi unakuta wamekaa vijiweni, lakini kwa njia ya kilimo na uhakika, na kama unavyojua kwa asilimia kubwa kilimo ni mkombozi. Kwa hiyo sisi manispaa ya Ilala tumeshirikiana pia na vijana ambao tumewapa mikopo ile ya wakina mama, mikopo ya vijana, mikopo na walemavu. Tumewaita hapa waje kutoa ushuhuda kwamba fedha zile tulizowapa ni kweli wameziingiza katika kilimo, wameziingiza katika usindikaji, lakini teknolojia hizo ndio sasa ambazo wamekuja hapa kuja kuzionyesha. Lakini pia kwa sababu kama unavyofahamu tunashiriki mikoa minne, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga pamoja na mkoa wa Morogoro mwenyeji. Kwa hiyo wajasiriamali hawa wadogo na wa saizi ya kati wamekuja kujifunza njia mbadala. Sasa sisi manispaa ya Ilala tunazo njia mbalimbali ambazo tutazionyesha hapa. Tukianzia kabisa tuna kilimo, tunacho kilimo cha mboga mboga ambacho kilimo bila udongo. Ukienda kwenye banda letu utakuta kilimo bila udongo, lakini pia kuna kilimo cha kutumia udongo. Utaona mimea mbalimbali, kwa mfano mimea aina ya nyanya, utakuta pia viazi vitamu, utakuta kuna viazi vya kawaida, utakuta kilimo cha karoti, utakuta kilimo cha vitunguu, utakuta kilimo cha nyanya, utakuta kilimo cha mipapai. Pia tunacho kilimo cha mahindi, tunacho kilimo cha tunaita matikiti maji, lakini pia yapo matikiti matamu. Kwa hiyo yapo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo teknolojia ambazo tumezionyesha hapa ni kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania. Wananchi walioko Tanzania wanaweza kusema Dar es Salaam ni mjini, lakini kipo kilimo cha mjini. Utaona ukiingia tu kwenye banda letu pale utakuta kuna pilipili hoho zimezalishwa kitaalamu, ziko kwenye magunia, ziko kwenye viliba ambazo hata wewe mjini unaweza kulima. Lakini pia ipo kilimo bila udongo. Ukienda kwenye banda letu pia utaona kwenye kitalu nyumba utaona tunayo mimea mbalimbali ambayo tumeipanda bila udongo. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi manispaa ya Ilala ili waweze kuona teknolojia hizi. Kwa asilimia kubwa teknolojia hizi sio za mfano tu, teknolojia ambazo ni halisia kabisa. Ukienda pale Pugu Kinyamwezi tunao vijana kama 150 ambao wenyewe wanazalisha mboga mboga hizo kwa kutumia bila udongo. Kwa hiyo ni maeneo mbalimbali. Ukienda pia maeneo ya Mbondole tunayo wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi, wanafuga kuku, wanafuga bata, wanafuga kila aina mifugo ambayo inafugwa. Lakini ukienda pia kwenye banda letu utakuta kuna vijana ambao wamejiunga, wanacho kiwanda cha usindikaji wa maziwa kinaitwa Profit ambacho na chenyewe kinasindika jamii ya maziwa. Kwa hiyo utakuta kweli bidhaa hizi zina wasaidia Watanzania kutokana na kujikimu. Kwa hiyo Watanzania wengi hasa graduate ambao wanamaliza vyuo vikuu na vyuo mbalimbali, ni wasihi tu kwamba wao wakitegemea ajira ya serikali ni dogo, lakini kwa wao wenyewe wawe wa change mindset, wao wenyewe wanaweza kujiajiri na baadaye wakajiletea maendeleo.